Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, watu wengi walitamani sana kufahamu juu ya nini ambacho kinaendelea baina ya Sallam SK pamoja pia na management yake pia yote ambayo inafanya kazi pale chini ya uangalizi na usimamizi wa the CEO DIAMOND PLATNUMZ, ambaye ni moja kati ya watu ambao wanafanya Sallam aishi, lakini pia mameneja wengine pale WCB waweze nao pia kuishi. Sasa issue inapokuja ni pale ambapo watu wamekuwa wakijiuliza vipi ile kitendo cha Sallam SK kuweza kubadilisha bio yake kinaleta picha gani kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia kazi za Diamond? Ni ishara njema ya wao kuweza kuachana ama ni jambo la kawaida tu kuweza kufanya vile kama ambavyo mimi na wewe tuliweza kuona? Of course, Sallam SK bio yake ya kwanza kabisa ilikuwa ni bio ambayo ilikuwa inazungumzia Sallam SK kuwa manager wa DIAMOND PLATNUMZ, lakini right now Sallam SK akafuta kile kipengele cha kuwa manager, official manager of DIAMOND PLATNUMZ na kuweza kuweka mambo mengine ambayo yalikuwa yamekaa kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram. Ukipata time ya kuweza kwenda kuangalia kile ambacho Sallam SK alikuwa amekiweka kwenye akaunti yake ya Instagram, utagundua kwamba mambo yamebadilika na mambo yako tofauti na vile ambavyo mwanzoni alikuwa ameweka. Mwanzoni aliandika kwamba yeye ni official manager wa DIAMOND PLATNUMZ, lakini right now mambo yanasoma tofauti kabisa. Sallam SK ukisoma kile ambacho amekiandika, yeye anasema kwamba ama ameandika ujumbe ambao unasomeka kitofauti kidogo. Unasomeka hivi: Sallam SK S A L L A M then SK businessman. Akaweka linki ya namna ambavyo amekuwa akifanya kazi, then akawa amemaliza. Yani Sallam SK businessman, akaweka linki ya kile ambacho amekiweka, akawa amemaliza. Sasa ukisoma haya maandishi ambayo ameandika yamekuwa akileta kizaazaa zaidi mitandaoni kwa sababu hayaendani na kile ambacho mwanzoni alikuwa amekiweka. Sasa unaambiwa kitendo cha Sallam SK kuweza kuandika hivi ambavyo ameviandika kimefanya watu wengi sana kuweza kureact kwa namna moja ama nyingine kwa kile ambacho yeye alikuwa amekiandika. So miongoni mwa watu ambao wameweza kureactiwa, yani ameweza kureact kwa ajili yao, ni wale ambao walikuwa wameweka mitandaoni habari ya kwamba Sallam SK amejitoa, Sallam SK sio tena mtu wa WCB. Kwa hiyo akawa ameongea mambo mengi sana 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 kiasi kwamba watu wakawa wameanza kumind pia kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba Sallam SK aliweza kuja kuandika baadhi ya vitu ambavyo ilikuwa ni kuashiria kwamba jamani, mimi na Diamond hatuna matatizo, na niwaambie jambo moja tu ya kwamba nitakuja kuwalipua moja kwa moja kwa kutumia interview ambayo nitaifanya na moja kati ya vyombo vya habari ambavyo tulieni mtakuja kuviona. Na Sallam SK leo dakika chache ambazo zimepita mpaka wewe unakuja kukutana na hii video, ameandika kitu kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, kitu ambacho kimeambatana na picha ambayo mnaweza mkawa mnaiona hapa, picha ambayo yeye ameiweka inamuonesha DIAMOND PLATNUMZ pamoja na Sallam SK mwenyewe, kama ambavyo pia mnaweza mkawa mnajionea. Sallam SK ni kama vile anaonesha kitu fulani sehemu fulani hivi, then DIAMOND PLATNUMZ msanii wake anaangalia kile ambacho Sallam SK alikuwa anamuonesha. Mara baada ya yeye kuweza kuweka hiyo picha, kama ambavyo pia na nyie mmeweza kuiona, Sallam SK aliweza kuandika pia ujumbe ambao yeye alikuwa ameumaanisha, yani ametarajia kuweza kuweka kwenye akaunti yake mama zaidi hii ya Instagram, ili watu wote waweze kufahamu ni nini ambacho alikuwa amekimaanisha. Sallam SK aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: umewaona wale wanataka kubusti viblogi vyao, najua ya kwamba vimekosa habari. Sasa wache tuwape habari njema, au unasemaje at DIAMOND PLATNUMZ? Wajiandae leo au kesho kwenye Insta Live? Ikawa ni swala ambalo alikuwa ameliuliza Sallam SK kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram. Hasbio nimeiona hii story nikasema hii ni kwa ajili ya wana Hasbio, ni kuhakikisha kwamba pia na wao wamefahamu ni nini ambacho Sallam amekiongea ili wote waweze kufahamu nini ambacho alikuwa pia anakimaanisha. Lakini kitendo cha Sallam SK kuweza kuandika hiki ambacho yeye alikuwa amekiandika, unaambiwa pia Diamond Platnumz aliweza kupata nafasi ya kuweza kuja hapa na kuamua kucomment kwa kile ambacho Sallam alikuwa amekiandika. Diamond alisema, na kusikiliza mzee Profesa, we nipe su mimi nisusue. Akawa ameandika hivyo kutumia akaunti yake pia mama zaidi ya Instagram Diamond Platnumz, kama sehemu pia ku appreciate ama kukiri kwa kile ambacho bosi wake alikuwa amekiandika. Lakini tu hakuwa Sallam SK ambaye aliandika na kuishia hapo, bali wengine pia walikuja kuandika akiwemo Diamond, lakini pia meneja mwenzake ambaye anafahamika kwa jina la Babu Tale. Kwa upande wa Babu Tale, yeye aliweza kuja hapa na kuweza kucomment kwa kile ambacho kilikuwa kimeandikwa na Sallam SK. Babu Tale akaja akaandika comment ambayo ilikuwa inasema, Mendes, sema muda tupasue jipu. Yaani akimwambia Mendes, yeye sema muda ambao unahitaji sisi tuweze kulipasua jipu. Ikawa ni moja kati ya comment ambayo Hasbio nimeipata, nikasema hii ni comment kwa ajili ya nyie ambao mmekuwa mkitune in kupitia HBTV. So hiyo ndo habari kamili ambayo imenifikia right now, ikanibidi iweze kuwasogezea ili muweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea pia mitandaoni. Lakini pia Babu Tale amekuwa akidumisha zaidi ukaribu na WCB kwa kufanya mambo mengi yale ambayo tumekuwa tukiyaona mitandaoni. Watu wamekuwa ni wengi, na miongoni mwa watu ambao pia alipata airtime ya kuweza kuja hapa alikuwa ni Hamisi Kigwangalla ambaye alisema, kaka, hizo ni kiki kaka. Du, I say saluti sana. Lakini hakuwa Hamisi Kigwangalla. Of course unafahamu huyu ni mtu mkubwa na mzito sana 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 nchini Tanzania. Alikuwepo pia mtu mwingine ambaye anafahamika kama Romy Jones, mmoja kati ya ma DJ anajitaga RJ the DJ Romy Jones, ambaye alisema sijui hata kwa nini umepona. By the way ni kwamba Sallam SK alikuwa ni mmoja kati ya wagonjwa ambao walikuwa wanasumbuliwa na virusi ambavyo vinasababisha ugonjwa wa corona, kwa wale ambao labda huenda mkawa hamfahamu. Na alitangaza live kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram ya kwamba jamani, mimi hali sio hali huku, matatizo yamekuwa ni mengi sana. Right now imenibidi niende nikapime ili nifahamu ugonjwa wa corona umenitesa kwa kiasi gani, na tayari nashukuru Mungu nimeweza kufanya hivyo na nimefanikiwa kuweza kuhakikisha kwamba nimegundulika kwamba nimeugua corona. Unajua mara nyingi hata tatizo inabidi ulishukuru. Kitendo cha kufahamu ya kwamba unaumwa kinakupa nguvu ya kuweza kufahamu ya kwamba unaumwa, so inakupa uwezo wa wewe kuweza kujua unajikinga kwa namna gani. Yeye aliweza kutuambia kwamba the result came back and I'm positive with the corona, but I'm doing fine now, so everything is going well. Be safe everyone out there and this too shall pass. Ilikuwa ni ujumbe ambao alitupa kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram HB Media, tulishawasogezea akituambia kwamba jamani, majibu yamekuja na nimekutwa nina corona, yani nina virusi vya corona, lakini niko salama na mambo mengine yanaendelea salama tu. Niwasisitize tu mkae salama huko nyumbani mlipo ili mambo mengine yaweze kuendelea. Lakini mara baada ya Sallam SK kuweza kupona pia virusi hivyo, alikuja akasema after 14 days got tested twice and both the results came negative. Now I'm out of isolation center. Thanks to Allah, thanks to doctors, nurses and the government. Akimaanisha kwamba baada ya siku 14 kuweza kupita, nimeweza kutestiwa ama kujaribiwa mara mbili na vipimo vinaonyesha kwamba niko negative, yani sina chochote kile. Mimi tayari nimeweza kuondoka na kutoka kwenye eneo ambalo tulitengwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya yote Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili ambalo limejitokeza. Naomba niwashukuru pia madaktari ambao wamesimama na mimi, manesi ambao wamenihudumia, lakini nitoe shukrani zangu za dhati zaidi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi ndivyo ambavyo SALAM SK amehitimisha na kafafanua juu ya ugomvi wake yeye na WCB ya kwamba sio kitu na hamna lolote lile. Mwana HAS_BILLION, kazi yangu ilikuwa ni kukusogezea hii habari na tayari nimeshafanya hivyo. Endelea kutune in kupitia HBTV ili uendelee kujipatia update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.